Asante sana wandugu wapendwa, mimi ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa, lakini siko pembeni yangu mimi mwenyewe, niko pamoja na ndugu yetu Patrick kutoka hapa mjini Goma. Na kabisa Patrick ni mtu mzuri sana ambaye naweza sema ni mtu mzuri kwa ng'ambo yangu, sababu ni mchambuzi wa habari zetu ambazo tutakuwa nazo katika siku na tariki ya leo. Jambo ndugu Patrick.
Jambo jambo, ndugu yangu Kolomboka, asante tena kunipatia hii fursa kuchinjua information zako katika siku ya leo. Asante.
Leo umefika hapa direct uko mu studio yetu. Unaona studio yetu iko namna gani bwana?
Bo, mimi nashukuru ulifanya effort za mingi.
Eh.
Asante sana, kema iko mzuri, tunaona ka decoration ka bien.
Aha. Decoration ya bien.
Félicitations na courage sana kabisa kwa kazi yako.
En tout cas tunashukuru sana kabisa wandugu wapendwa, kama vile mnavyosikia, niko pamoja naye hapa, yeye ndio atatupatia vipengele vya leo, yaani bisodo tutapata leo bisodo moya ya danger tukiwa naye hapa, na haiko leo tu, tutakuwa naye wakati mingi sana, tutakuwa tukimuita moja kwa moja. Mara mingi mnasikia niko na drone huku, niko na drone huku, naye ni mmoja wetu katika drone ambazo tunakuwa nazo. Kama vile mnavyojua, tuko tunafunza wamama kupiga mabenye, kupiga mikate, kusudi wakati ile ya kukimbia ama wakati ya ukimbizi wasije wakakose gisi gani ya kukulisha batoto yabo, hata kule kwenye wanakimbilia banaweza fanya ile kazi. Junior, we unachambua nini pale kwa wale wamama ambao tuko tunafunza kupiga mikate?
Asante sana bwana Kolomboka. Ile initiative ni initiative moya mzuri, ni initiative yenye tasaidia batu biko mu difficulté kwa kuonekana hali yenye nchi napitia. Watu wa mingi wale wa mama ni wamama wenye viko vulnerable, wanaacha mashamba zao, wanaacha maufugo wao, wanaenda fasi yengine kwenye hawana msaada, hawajue watanzia wapi, watoto watakula nini. Ile initiative unakamata ni initiative nzuri ambayo itasaidia bakamate auto prise en charge yao wenyewe kuangalia gisi ya kupiganisha njala kwa watoto na kujioccuper wakati ya ukimbizi.
Normalement hivi venye tuko tunafanya ni leta ilipasha kuvifanya, kama tungelikuwa tuko na leta yenye iko sur place ya mzuri, ingelijua wale wa vulnerable kitu gani inaweza ikawafanyizie, si ni vile? Lakini vijana wamesema no, na shia tutabakia vile, wale ni wamama yetu na wale ni wandugu yetu, wale ni watoto wetu, wale ni watu wetu, inabidi tufanye kitu, eh? Alafu wametosha moja kwa moja pesa kidogo, wameuza mafarini, wanasema tuwafundishe. Hmm? Hii ni kitu ya mzuri sana. Wewe unaweza ambia leta ifanye nini ama watajiri watu wengine wafanye nini kwa ajili ya hawa watu?
Asante sana kwa ile swali. Ni swali ambayo mimi napenda niongelee na kusisitiza wenye hela gouvernement yetu kuunga mkono initiative ziko caritative size. Wakati unakamata decision za kufanya vitu vizuri kama hivyo, ni kitu kwanza ambayo kya kuencourager na tunakupigia kwanza salute na mkono wa shukrani ukamate initiative za hivi.
Ndiyo.
Ndio ulijima vya mingi, unaweza kuwa na famille wale wa kijana biko na occupation zao zingine banaweza fanya, lakini banaacha banajiima ili bapartage nao ukaji wema ndani ya nchi, kitu cha kushukuru. Sasa nilitafuta niombe gouvernement initiative za hivi iko initiative za kutupilia, kwa sababu tunapitia situation ya nguvu, na mtu wakati anatosha hela na bila kutosha kwenye na alipungukiwa ni kitu kia nguvu sana. Utafika wakati ile farine inaweza punguka, lazima inaweza kosa, ndio sasa pale kwenye gouvernement inaweza intervenir kama inaona ima vitu kama unafanya.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Tunashukuru sana kabisa ndugu yetu, kama vile mnavyojua huko ng'ambo ya Bukavu, kwanza vendredi, samedi kabisa kulipitikana mapambano huko ng'ambo za Kalehe na ng'ambo za Mumosho.
Kulipitikana mapambano kabisa, tena ilikuwa ni mapambano makali sana ya wazalendo avec contre M23. Na hapa kabisa inaonekana wazalendo wanaendelea kuonekana wengi sana katika muji wa Bukavu, na hapa inaonekana kabisa mambo inaenda kuwa mazito sana, ila baada ya kusaini mkataba huko ngambo za Doha Qatar, M23 inasema ya kwamba wao hawatatoka katika miji mbalimbali ambayo inakuwa kabisa huko hapa mjini Goma, Bukavu na mahali penginepo. Hapa nikikwambia tu ya kwamba tunaendelea kukuambia habari ambazo zilizokuwa huko ngambo za Beni. Beni walifanya manifestation, vijana walifanya manifestation anti MONUSCO kwa kukumbuka wale wa ndugu zetu ambao waliofariki huko kwa wakati iliyopita mu 2022, na leo imekuwa miaka karibuni 3 ama 4 hivi wamefariki. Ndugu yangu, wewe kama vile mchambuzi wa habari kwa hapa kwetu kwenye studio leo, unaonaje na hii manifestation ambayo vijana wamefanya huko Beni? Eske itakuwa na impact mukusisimua leta yetu pamoja na MONUSCO kuangalia kuleta suluhisho kwa hii vita ambayo tuko ndani?
Mie kwa uchachambuzi wangu kibinafsi, mimi naangalia kama manifestation za hivi ni manifestation zinaonyesha kama wakaaji wameshachoka.
Ndio.
Kama watu ine wanajikusanya juu wa réclamer droit zao, manake wanafika ku niveau yenye maneno inawapita na visirani inawapita. MONUSCO ilifika mwinchi yetu, kama sijidanganye, ni depuis 97 banafika, lakini mpaka leo problème zenye tulikuwa nazo zinaendelea njo zinaongezeka pari ya kupata solution.
Ndio. Baada ya kupata solution.
Kitu kenye banafanya, banafika MONUC, banashanje majina, banashanje majina mpaka tunafika ku MONUSCO, banashanje tu jina, lakini solution na mission yenye balikia nayo ya stabilité Mkongo, kuleta amani, hatujaona kitu.
Jina. Hatujaona kitu.
Kila miaka gouvernement yetu inapoteza hela ba contrat ku renouveler contrat, lakini wakati wana renouveler contrat ndio unaona watu tena wanakufa.
Asante. Ndio.
ADF anatomboka, CODECO anatomboka, lakini hatuoni changement ndani ya nchi yetu.
Hapa kwenye microphone yetu tunakuwa na ndugu Chiza, acha tumuite tumuulize jinsi gani mambo imeshimama huko Bukavu, na kwa wakati hajatukamata sijue unaona MONUSCO itatokaka muvile ya Bukavu ya Goma kweli ama mu Nord Kivu?
Bon, MONUSCO kutoka Nord Kivu hatujue watapita njia gani, sababu najua situation iko Goma, aéroport, port biko mikono ya M23. Donc tuko saba tuko mu prison, na wakati ingekuwa wangepashwa toka, njo wakati yenyewe wana renouveler contrat, watatoka na contrat yaisha.
Njo problem sasa.
Ndio question zenye watu wanazijiuliza. Tunakosa kama gouvernement iko complice ou bien kwa bon, tunaona tunaangalia, tuangalie kisi Mungu anaweza tusaidia. Mais kutoka sioni kabisa.
Ndio. Naona ndugu yetu anakosekana kwenye linye, lakini najua kama atakuja kutuita baadaye. Na hivi sasa MONUSCO wanaendelea kuiongezea mandat, wanaendelea kuipatia mandat ingine, mandat kila siku, mandat wakati yote. Sasa tunajiuliza eske réellement hii mandat iko na impact gani kwa population? Premièrement, unakumbuka wakati yenye balikuwa vita yaingia pa Goma, balikuwa nasema kama banataka sasa kuanza kupigana sasa na M23 na balipangaka Operation Spring, kama sio kama unakumbuka ile Operation Spring, eh?
Ndio, mimi
Lakini hatukuona hata effet moja ya Operation Spring. Eh? Au contraire, njo M23 sasa ilipata wakati sasa ya kuingia après avoir kuua Chirimwami. Alors sijue kama weye sa vile mtoto wa Goma uko unaona vitu vyenye tuko tunapitia Njala, matatizo, mauaji, kidnappage batu, donc biko éparpillé. Sa weye sa vile mtoto wa Goma mwenye uko unaona hivi vitu gisi biko réellement, Uko unaona gisi vitu vyote biko, wewe unasema nini?
Bo, kitu kya kwanza mimi napasha sema ni huzuni kwanza. Huzuni iko mingi, tunapoteza wandugu, tunakomala shito watoto, tunakomala muvita, tunazaliwa muvita mpaka tunasoma muvita, hatujui amani ni nini. Ni kitu kwanza kenye kinatuuma hapa. Hii mwaka inaisha mbele M23 ingie, tulikuwa tushakuwa na ba mercenaires ba mainchi mingi, tunayua amani na rudia. Tulikuwa na Barisi, tulikuwa na ba Norvegien, tulikuwa na ba Americain, watu mingi sana.
Asante ku hapa ku telefone tuko pamoja na ndugu yetu huko Bukavu, Didier Bianga. Didier Bianga, habari bwana?
Tunashukuru Mungu, tunasema asante.
Habari yako kule Bukavu, muko wapi bwana?
Bukavu tunalamuka bien, mais haiko ngambo yote njo watu wanalamuka bien huko.
Kwa nini, kitu gani kisichoendeka?
Bon, kulikuwa mawasiwasi asubuhi, tulisikia mkartie, haiko kusema tulisikia ni makahoko so balikuwa nabeba bajene, nikatuma bengine bajene bakanja kimbia kimbia. Sa tulikia fatililia ni ile systeme ya kuwa nabeba bajene mu makartier baenda bashotesha mai,
Ah, banaenda bashotesha mai.
baenda bashotesha mai fasi ma banaitaka kwa asili, baenda bana bashotesha mai. Sasa bajene biko na pinga biko naitika.
Basi batenda bashotesha mai namuna gani? Eske abo abana basoda bakwenda shota mai?
De un kwanza banakuyaka habana mabido,
Ndiyo.
dede habalipake, banakiaka tu banafika pale bakikutana mabido zizishashotewa enye batu bashalipa makuta yabo, kisha njo banakamata bajene bananja baimpose baende bababebe zile mamaji. Sasa bajene bashanja katala, hii kitu takialeta probleme.
Njo reaction gani vijana walionesha hapa Bukavu?
Reaction yenye balionyesha bamingi, kwanza walikuwa na bapinga na bapili walikuwa na kimbia.
Bana bapinga mufaso gani? Mukuwaambia ama ilikuwa ni faso ya kukimbia tu?
Faso ya kwanza banakatala, sio batakwenda babebesha mama haiko batu yao ya kazi.
Ah, okay.
Na ya pili dede sasa wanaona banakia barete vile na babeba bo bana ya kwanza wanaogopa kukimbia soi disant banabapeleka mwarme par force, juu tunajua njo desturi hivi kuna fahamu kila fasi
Ndiyo.
isambereke bashaelewa ke njama yao ishakuwa ishajulikana uso hata tuje balikuwa napenda bababebe tena na kingufu wapeleke muarme akosa baliona sasa batu bana bagangia njo kwa motif soi disant ni kwenda balikuwa na babeba juu baende babashote mai et pourtant quartier mzima haita bashotia mai.
Ndiyo, tuko hapa pamoja na ndugu yetu Patrick, cameraman wetu, naye ni mchambuzi. Sijui kama anaweza kuwa na neno ya kukuuliza.
Anaweza uliza, hakuna tatizo.
Asante ndugu DJ Bukavu. Nilipenda niulize wakati ba vijana pale Bukavu wana conteste ile decision, eske ya kutokea maprobleme za kulumiziwa za mafa ube vitu vingine vya mubaya?
Bo, kwa kweli kwa eneo kwenye mimi napatikana, kwenye mimi naishi, si hatuya sikia ile kusema mauaji banaua mtu, hapana. Biko nafanya ile bras de fer bana bapinga bana bagangia, mais sasa tuko nafanya maanalyse, tunaona mwisho na mwisho itakia leta problème, itafikia mauaji. Juu unajua kwanza ni watu kwanza hawapendake mubapinge
Ndio, ndio.
na dede soda na uyaka mtu muhaya.
Ndio, ndio.
Saona limwa mara pili vile biko nafaa vile vyao babiana banabapinga bananja wakimbia bananja gangiana, mwisho na mwisho vitafikia kumauaji. Juu kitu gani iko naituma vijana kwanza banabagangia? Ya kwanza uliko najua ke nile systeme yabo ya kubabeba muarme par force,
Ndio, ndio.
même si Motifs zabo zikinakuwa na changer nyuma, soi-disant no hatuwapeleke mu armée, tunabeba njo batusaidie kubeba mai. Ile njo batu biko na shakia, ni kusema biko na byabo bishajulikana, njo biko na changer ma motif juu ni batu kwanza habaongeake kweli.
Ndiyo.
Na babiana ya eneo kwenye mimi napatikana nabo haiko bamuza, haiko bateketeke.
Ndiyo.
Jo ni kitu nyime niko naona musiku za mbele vitaleta tu mauaji kama tu vinaendelelea vile.
Sasa manake masasi ililia asubuhi.
Bo, masasi ililia na iko kusema njo ya kwanza inalia, inaliaka tu.
Ndiyo.
Tusaba na bagangiaka vile. Il arrive des fois masasi inaliaka mais habaipigake mtu.
Okay.
Inakuwa tu sous forme kama tu ya kuintimider ya vile, mais habaipigaka mtu. Il faut tusemeshe kwa kweli.
Ndiyo.
Mwenyewe mimi napatikana hivi, habapiga mtu masasi kusema juli katala kiasho tamai njo banampiga masasi, hapana.
Sasa kushota mai, ile mai banaibebaka wapi na banende ifanyisha nini?
Tout juste njo mai yenye banatumikisha mu position yao kwenye banapatikana pa mwantene, kama unasikia ka antenne banaitaka ya KTV Garade.
Eh.
Sasa wao banafikaka tu banakia mu quartier, bananja beba babiana. Kisha sasa babiana wao bananja bagangia soi-disant que babiana wao banajua kila kubakamata tu, banajua kisi bashasikia témoignage fa tu na beba babiana banapeleka mu armée na kingufu. Sasa abiko na kwa sûr kusema que eske ni mai njo banaenda tushotesha wala ni kutupeleka mu armée mkingufu.
Juu kwanza na benye balibebaka mbele mpaka sai ya bayarudiaka, tuyue kama eske bale balirudia balishota mai bakarudia kumanyumba.
Tunajiulizaka hivi, depuis balibebeaka banabebaka batu banabapelekaka wapi?
Wapi?
Hatujui. Ni mu armée, ni armée fasi gani? Hatujui. Ni kitu tu kinaweza pana tuboga mu population.
Ndiyo. Juu abiko wazi.
Balibeba ba kwanza, hatujue balienda wapi. Sasa na bapili no saa banaona vile, saa banaona viku nabeba watu wanafia kuse na sie tutaenda saa gisi bale wengine joko viku napana katala bananja kimbia kimbia.
No, ni problème yenye inaonekana na inasikilikana kabisa ndugu yangu, na hapa kabisa inatupatia shie bote boga juu unaona vijana leo hawana tena donc futur inakuwa sasa inashimama, kila mtu kunajiuliza kesho bitakuwa aye.
Ndio.
Sijue kama ndugu yetu Patrick hapa anaweza kuwa na haki ya kusema.
Ndio, ni vitu vya kuleta boga, ni vitu vya kuleta boga mu situation yetu tukwamo, bajene ba mingi banapotea. Na mimi ningekuwa pale ningekuwa na ile doute parce que tunaya première vague ishaenda, hatujui kwenye balienda gisi ndugu Didi anasema kushota mai, hatuko bafanya kazi quand même, biko na matroupe, banaweza kuwa na logistique kama banajita ni armée, banaweza kuwa na logistique ku charger kubile vyote.
Ndio, ndio, ndio,
Wakati bajene banaenda vile kinguvu, parce que hakuna consentement yabo kwanza, banakia tu à la vague tu, banakia banabakamata.
ndio.
Ni vitu vyenye binasisitiza sana wa vijana, kwa sababu msiku zenye ziko mbele, wakati watu watacontester tu gisi ndugu Didi alisema, takuwa tu maafa na ni kitu moja kenye shibote tunaogopa.
Unaona kama kuchangia mawazo ni kitu moya mzuri sana, sababu kuna vijana wengine ambao wao hawafungule kinywa, lakini sisi hapa tuko kinywa, tuko jogo ya taifa. Na ningiwaambia tu kwamba mponde subscribe yenu kwa kishindo kabisa, ili kwamba tupate kufanya kazi vizuri. Na wewe ambao umeendelea kutusikia, ukitaka kuingia ndani ya groupe WhatsApp yetu ama familia yetu, utaponda pale kwenye wanaandika tu Holly Official hapa chini ya titre, na utapita umetupata mara moja kwa limoya maraba, na hapa itakuwa mzuri sana. Papa Didier, sijue kama unaweza kuwa na message unaweza ambia watu kwa saa kidogo.
Ndio, message haizi kosa, message haizi kosa. Ya kusema tu inaweza sema kubandugu ba jeune wenye banapatikana mwi eneo tunapatikana, kabla vitu haviafikia kukuwa mubaya, ba vijana bangijikaza banenda jiunga na bandugu yetu ba wazalendo.
Ndiyo.
Njo yangu maoni ile na njo yangu
Asante sana ndugu yetu, tunashukuru sana kwako kwa maoni yako ambayo umetupatia ndugu yangu. Na sisi tunaweza toka sasa mstudio tulage bandugu yetu na shie tuwaambie kama bai, sababu wakati yetu imeyoyoma kabisa. Nawaza kwa saa za magharibi tutakuwa tena pamoja nao ili kwamba wapate kuwa pamoja nasi tano juu ya tano. Sijue kama uko na kitu ya mwisho ya kulaga bandugu yako.
Asante sana wandugu wapenzi, information tuko kutere, tunawatafutia information, mujikaze, musubscribe, msikose hata neno moja katika nchi yetu na kuangalia kisi situation sécuritaire na économique na ingine tu ma activité zinaendelea. Subscribe.
Tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi saa zote, wakati yote, muda wote. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, na hapa kabisa utapata neno la Mungu magharibi, na uandike komantere yako ndugu yangu, utupatie moja kwa moja juu ya nini vijana wako wanabebewa, juu ya nini na hii shida tatizo, tutafanya nini? Tumwombe Mungu ama tufanye nini?